Mengi. Tukuze Bwana kwa makofi mengi mengi. Haleluya! Mungu wetu ni mwaminifu sana. Tunamshukuru kwa ajili ya siku ya leo. Ubarikiwe mtumishi uliopita kwa ajili ya ujumbe na neno la Mungu ambalo Bwana amesema nasi kwa habari ya kukaa sawa sawa. Haleluya. Mungu amesema nasi kwa habari ya kukaa sawa sawa. Haleluya. Je, unatazama njia zako uko sawa sawa kweli na Bwana? Haleluya. Wengi wanamchezea Mungu, wanafanya Mungu kama wale mabibi zetu na mababu zetu. Leo unaingia unatubu, kesho unaingia unarudi katika njia zile zile. Mtumishi ameanza na nyimbo amesema tulikuwa wambea kuliko wewe. Haleluya. Leo ni kipi ambacho wewe unakifanya? Ambacho unaona ni kipi unakifurahia katika maisha yako? Ni kipi unafurahi kabisa kukaa na kuteta, unaona kama unafanya kitu kilicho haki. Kesho unakuja kwenye madhabahu, unasimama na wewe unasema unastahili. Haleluya. Rudi mbele za Bwana, rudi nyuma. Haleluya. Rudi nyuma. Mtumishi Pendo aliwahi kufundisha hapa. Rudi nyuma, angalia ulipoanguka ukaweze kutubu. Haleluya. Tumekuwa watu wa kutubu kila siku kila siku. Haleluya. Haleluya. Tunasimamia andiko kwamba sisi si wakamilifu. Haleluya. Unatakiwa siku moja uwe mkamilifu. Haleluya. Unatakiwa siku moja uwe mkamilifu. Tunaposema madhaifu ya nyamaze kimya, inatakiwa umaanishe. Usitembee tu kwa mazoea mbele za Mungu. Kwa Mungu hakuna mazoea. Kwa Mungu hakuna kwamba mimi nilitangulia. Kwa Mungu hakuna wewe mzuri sana. Kwa Mungu hakuna kwamba wewe ulipita katika mapito sana basi ndio unastahili. Haleluya. Hata kama umepita mpaka umepitishwa ukafa na ukafufuka, lakini bado Mungu atabaki kuwa yule yule, hata wa huyu ambaye ameokoka kuwa leo. Haleluya. Hivyo jiangalie sana njia zako. Mtumishi wa Mungu amesema simama sawa sawa. Angalia matendo yako nyakati hizi. Haleluya. Sio za kusimama katika matendo ya ovyo. Angalia ulipoanguka ni wapi, ukarudi ukamtazama Bwana. Haleluya. Ukajitakasa kusimama katika njia za sawa sawa. Haleluya. Tunaposema kwamba unatakiwa usimame sawa sawa, vile vile ulimi wako uko sawa sawa. Haleluya. Nitasimama na kichwa cha somo kinasema matumizi ya ulimi. Haleluya. Huwezi kusimama sawa sawa kama ulimi wako hauko sawa. Ulimi umekaa unanena tu maovu, wakati wote unatenda maovu kwa kujua kabisa dhambi unaijua, machafuko unayajua, Mungu unamjua, na unasema umeokoka na umemkiri Kristo kuwa mwokozi wa maisha yako. Kristo haongozi watu ambao ndimi zao zinatamka vitu visivyostahili. Haleluya. Haleluya. Tukizungumza kuhusu ulimi, ulimi ni kiungo kidogo sana. Haleluya. Kama usipoweza kukitumia sawa sawa, unaweza ukaangamiza watu au unaweza kuangamiza mwenyewe nafsi yako. Haleluya. Haleluya. Lakini ukisimama sawa sawa katika njia za Mungu, ulimi wako ukanena yaliyokuwa mema, ukasimama katika sababu na kusudi la Mungu, ulimi wako utatenda mambo makubwa sana. Haleluya. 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 Ulimi wako unaweza ukaleta machafuko. Ulimi wako unaweza kukuletea amani na upendo kwa jinsi unavyotamka, kwa matendo unayoongea. Haleluya. Neno la kwanza limesema simama sawa sawa, lakini je, chunguza ulimi wako. Chunguza ulimi wako katika mambo yako yote ambayo unayatenda. Ulimi ni kiungo kidogo sana katika mwili, lakini angalia kinavyoweza kuchafua kundi, angalia kinavyoweza kuchafua watu, angalia matendo mengi ambayo yanatendeka katika ulimi wako. Je, ni mangapi ambayo umeyafanya ambayo ni shuhuda mbele za Mungu kupitia ulimi wako? Alafu unasimama mbele za Bwana unasema unasifu kwa kinywa hicho hicho, ukirudi nyumbani kinywa kinachafua, umekuwa mtu wa kusengenya. Jiangalie vizuri katika njia zako, wokovu wako kumtumikia Bwana. Haleluya. Haleluya. Nitasoma Mithali 10:11 mpaka 13.
Mithali 10:11 mpaka 13. Kinywa chake.